Twendeni tukawatumikie wananchi. Ukiiba, ukila rushwa, utajenga nyumba nzuri sana, lakini utaiacha duniani. Haya mavyuma, magari ya thamani tunayotembelea duniani tunayaacha muda si mrefu. Tena bahati mbaya, miaka 70 tuliopewa na Mwenyezi Mungu katika kizazi cha 4, Wagogo wanasema andaceteris peribus. Wagogo wanasema, mtanisaidia kutafasiri. Wagogo sisi tunasema andaceteris peribus, lakini Kiswahili tunasema miaka hiyo 70, wakati mambo mengine ambayo yanaweza sababisha kifo hayapo. Kwa mfano, ajali isiwepo ndio utaishi miaka 70. Kwa mfano, ugonjwa wa ghafla usikukute, pressure, utaishi miaka 70. Mwisho kabisa, jirani yako hajakuloga. Na ukiwa mtu wa haki, Biblia inasema mtu wa haki hakika atasimama, kwa sababu Mungu anaona hazina iliyopo ndani yako, kwamba nikimtoa mwanadamu huyu walio wengi wataumia. Kwa hiyo anakuongezea umri wa kuishi ili uendelee kutoa huduma kwa watu wao. Ndio siri hiyo. Niwape siri ya kuishi miaka mingi, ndio hiyo. Nasema haya ili tupone. Tunafahamu viongozi tulio wengi, tunatanguliza mbele maslahi yetu na tunaacha maslahi ya wananchi walio wengi. Tukatende haki kwa wananchi. Jiji lenu ni zuri, Dodoma nzuri. Katika ulimwengu wa roho, Dodoma ilitamkwa na Mungu kuwa makao makuu ya nchi kwa kuwatumia viongozi wetu. Neema ya Dodoma imerudi, kazi kwenu.
Naomba nichukue nafasi hii kutoa taarifa fupi sana ya mwenendo wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika jiji la Dodoma uliofanyika tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2019. Waheshimiwa viongozi, halmashauri ya jiji la Dodoma ina kata 41 na mitaa 222 kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 536 la tarehe 19 mwezi wa 7 2019. Mitaa yote katika jiji la Dodoma iliweza kushiriki katika hatua za awali za uchaguzi wa serikali za mitaa. Awali vyama vilivyokuwa vimeonyesha kushiriki uchaguzi huu katika jiji la Dodoma vilikuwa Chama cha Mapinduzi CCM, ACT Wazalendo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Alliance for African Farmers Party AFP, Chama cha Wananchi CUF, Chama cha Umma Chauma, Chama cha Demokrasia Makini kwa maana ya Makini. Baada ya vyama vingine kujiondoa katika mchakato, hatimaye vyama viwili viliweza kusalia hadi hatua ya mwisho ambavyo ni Chama cha Mapinduzi na Chama cha Alliance for African Farmers Party kwa maana AFP. Waheshimiwa viongozi, vifaa vyote vilivyotakiwa kutumika katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa vilipokelewa kwa wakati kutoka mkoani. Aidha, fedha kwa ajili ya zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 zilifika kwa wakati katika akaunti za jiji la Dodoma. Waheshimiwa viongozi, uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 ulisimamiwa na kuendeshwa kwa kufuata sheria, kanuni za mitaa ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa za mwaka 2019 na miongozo ya uchaguzi wa serikali za mitaa iliyotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Baada ya uteuzi wa wagombea tarehe 5 mwezi wa 11 2019, baadhi ya vyama vya siasa vilijitoa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa 2019. Mitaa 220 kati ya mitaa 222 wagombea wake wote walipita bila kupingwa.